Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Ndugu wanahabari, katika tukio lingine jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limemkamata Stanley Richard Kunambi. Huyu ana umri wa miaka 45, ni fundi ujenzi mkazi wa kata ya Lukobe kwa kosa la kuzini na maharimu. Hii kuzini na maharimu maana yake ni kwamba alikuwa anafanya vitendo vya ngono na mtoto wake wa kumzaa. Hii tukio limeripotiwa Septemba 1, 2025, ambapo kwa nyakati tofauti mtuhumiwa alimfanyia vitendo vya ukatili wa kijinsia mtoto wake wa kumzaa, jina tunalihifadhi, mwenye umri wa miaka 13, na alikuwa anasoma katika shule ya msingi ambayo sitahitaji jina, lakini alikuwa darasa la 7. Na kimsingi baba huyu amekuwa akiishi na watoto wake wawili wa kike, mmoja wapo akiwa na miaka 5 na huyu mwingine na miaka 13. Kwa hiyo kwa nyakati tofauti amekuwa akimuingilia huyu mkubwa. Na kimsingi mama yake mzazi walikushatengana muda mrefu. Sehemu ya upelelezi ni kuendelea kumtafuta naye pia, lakini kwa sasa watoto hao wanaishi sehemu ambayo ni salama kwa kushirikiana na wadau wengine wa haki jinai kama vile ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, na wakati utaratibu unaendelea kukamilika wa kuwapata wazazi au kutafuta sehemu salama ambako watoto wao wataishi na kumalizia au kuendelea na elimu zao. Kwa hiyo kitendo hicho cha kuendelea kumwingilia kimemsababishia maumivu na ya muda mrefu na kiasi cha kuivuta jamii pamoja na jeshi la polisi kumfikia yule mtuhumiwa na kumkamata. Kwa sasa upelelezi unaendelea, mtuhumiwa akiwa chini ya ulinzi wa polisi, na tunashirikisha vyombo vingine vya haki jinai kukamilisha upelelezi, na ikiwa utakamilika basi sheria itaweza kuchukua mkondo wake kwa kufuata utaratibu ambao umeainishwa na sheria. Ndugu wanahabari, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limepata mafanikio makubwa katika kesi mbalimbali ambazo zinaendelea mahakamani. Ili kwa muhtasari leo ningependa kuwaeleza mafanikio ya kesi ambayo tuliwahi kuongea hapa ya mauaji ambayo ilitokea maeneo ya Bigwa pale. Kwa mafanikio hayo ni pamoja na washtakiwa wawili wenye majina ya Mbaraka Omari Ali, ana umri wa miaka 32, fundi ujenzi, mkazi wa Tuubuyu, kata ya Tungi, na Musa Mrisho Musa, miaka 29, huyu ni saidia fundi, mkazi wa Bigwa Madereki. Watu hao wamehukumiwa na Mahakama Kuu kifungo cha kunyongwa mpaka hadi kufa baada ya kuthibitika kufanya mauaji ya Monica Paulo miaka 21, aliyekuwa mtumishi wa kazi za ndani. Kama mtakumbuka, hukumu hii imetolewa na Mahakama Kuu katika kituo jumuishi cha utoaji haki kanda ya Morogoro Septemba 8, 2025 chini ya Mheshimiwa Jaji Hadija Kinyaka. Washtakiwa hao walitenda kosa hilo Aprili 14 mwaka huu 2025 majira ya usiku huko maeneo ya Lukuyu, kata ya Bigwa, manispaa ya Morogoro, ambapo walifika kwenye nyumba inayomilikiwa na Jacqueline Shayo, umri wa miaka 34, mkazi wa Bigwa Lukuyu, anayefanya kazi za chuo shule ya sheria mkoani Dar es Salaam, na kumua Monica Paulo, umri wa miaka 21, mtumishi wa ndani, kisha kuiba TV aina ya Hisense inchi 57, redio aina ya boda, simu ndogo na Tecno pamoja na feni. Kufanikiwa kwa hukumu hiyo ni kutokana na jitihada zilizofanywa na wapelelezi wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro kwa kushirikiana na wananchi baada ya kuwatafuta watuhumiwa, kuchunguza na kuwafikisha mahakamani. Mtakumbuka tuliwapa taarifa ya tukio hili lilikuwa limetokea na tukaahidi kwamba tungewapata hawa watuhumiwa. Tuliwakamata pamoja na vile vitu tuliwafikisha mahakamani. Kwa hiyo sasa tunawapa kile ambacho kimeendelea mahakamani kwamba wamehukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Na ukiona kesi hii imeendeshwa kwa haraka sana na ni kutokana na mabadiliko ya kisheria ambayo sasa tunayaona katika mfumo wa haki jinai. Lakini pia lipo tukio lingine ambalo limeleta taharuki kwa wananchi, ningependa kulitolea ufafanuzi. Hii tukio limehusisha kukamatwa kwa Stanley Richard Kunambi. Yeye huyu ana umri wa miaka 45, ni fundi ujenzi, mkazi wa kata ya Lukobe, na huyu amekamatwa kwa kosa la kuzini na maharimu. Maharimu maana yake kwamba huyu anamuingilia kingono binti yake wa kumzaa. Kwa hiyo tunasema kuzini na maharimu. Hii tukio limeripotiwa Septemba 1, 2025, ambapo kwa nyakati tofauti tofauti mtuhumiwa amekuwa akimfanyia vitendo vya ukatili wa kijinsia mtoto wake wa kumzaa, tunalihifadhi jina lake kutokana na maadili, kwa kumbaka na kumuingilia kinyume na maumbile na kisha kumsababishia maumivu makali, kitendo ambacho ni uvunjifu wa sheria.
Kwa hiyo taarifa hizi zilitolewa kwenye kituo cha polisi, lakini kwa kushirikiana na wananchi wema alikamatwa na kuweza kuwekwa kwenye mikono ya polisi ili kwa ajili ya kuendelea na upelelezi. Kwa hiyo upelelezi unaendelea ili kusudi mtuhumiwa pia aweze kufikishwa kwenye vyombo vingine vya haki jinai. Nitoe wito tu kwa wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kuendelea kulinda maadili, kuzingatia haki za watoto na kutoa taarifa za vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na watoto ili kuzifanyia kazi kwa haraka. Aidha, linawataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano ili kuhakikisha kesi zote zinatolewa hukumu kwa haraka na haki inapatikana.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.